Ndani ya Windstorm Studios.
Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega, ndarĩ kĩgenyo ona kĩrĩkũ, mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra, ona gĩgũthekia mwĩhũgage, tondũ nĩ mĩtheko ya ũrambu, ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa wĩithaithe, na rĩrĩa kwario gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto.
Gĩtao wa Scrabble na Ngindũri Baborio Karatina Irashadiwa na Flux Collection atĩ tũrĩ o hamwe. Ĩni ma.
Kũrĩa ũkwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ iyũire muku, angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke, ũthekio menyage ti kwendwo, igego nĩrĩthekagia itimũ, kikulacho kinguoni mwako, mũrata no atuĩke thũ yaku. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa wĩithaithe, na rĩrĩa kwario gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto.
Njoroge wa Ndũndũri ndũmerage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa, matige mehemehe na wĩrage Maina K ĩwa Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa.
Ũngĩarĩ ũiru ũrĩrĩmbũkaga, atangĩenda kuona ũgĩtherema, akenaga ũrĩ na thĩna, andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga, na tondũ kũigua magĩa ũiru, matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie, mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire, o ĩgakinya hau ũrĩ. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa wĩithaithe, na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto.
Jose wa Auto Empire ĩ the Volvo shop, ngari no ndĩragĩra na wĩre Ndaru wa Wonder Electricals ĩ kũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe.
Wanjiguĩra ũiru wĩgune nakĩ, wethera ironda cia nda ciake, kaĩ ũkwenda gũkua tene nĩkĩ, na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga, ũngĩũĩ mathĩna ngereire, ũngĩthaithaga Ngai andeithie, ũngĩhoyagĩra oro mũthenya, oetereire ihinda rĩaku. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa wĩithaithe, na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto.
Ĩĩ kũrĩ andũ matakoragwo makĩheo ndeto ciothe nĩ rwĩmbo rwega rwa mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali, rwĩmbo rwatũkinyĩria mathaa-inĩ marĩ thaa 10 na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ta 13. Mwĩroreri wa Thingira FM harĩa hothe ũkĩrĩ wĩigua wĩ mũciĩ, ngũgeithie o ũndũ ũmwe na ngũnyite ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ũrĩa tũkaga gũkĩarĩria kĩndũ gĩgwĩtwo biacara, wonjoria na ũndũ ũmwe na ũrĩa maũndũ magĩikaire mũno makĩria kũrĩa gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gwetha ciringi, gwetha cekeri. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩũka hwaĩ-inĩ, ndikoragwo ndĩ wiki, ngoragwo na nyarari, na rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo mĩario ĩgakĩaga kidogo, no ngĩkorwo na nyarari nĩwe twĩnake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Anakaa jua, anakaa mwanga, anakaa majina inakosa, sijui niseme nini, sijui anakaa nini, lakini reke ndĩmũrehe ona inyuĩ mũmuone, na ngĩmũrehe rĩ, asante, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much, thank you very much. Sasa.
Poa sana.
Hey, how are you?
Ũratũma njigue thoni.
Ah, no, guy, don't.
Nasikia shy.
Ah, you don't. How are you?
Hi, I'm fine.
Hey, Tamaka nĩ Ngai.
Kabisa. Ũmũthĩ ndauga njĩke ũũ.
Ehe, nĩ mwathani na rĩmwe nĩ kũng'ang'ana.
Mhm. Yeah. Mm.
Let me say that tondũ rĩmwe Njoroge wa Gĩcini nĩ anjikagia kũndũ itoĩ nĩ nakũ.
Mhm. Mhm.
No tũgakiuga maũndũ mothe nĩ mwathani na otherwise kũhana atĩa?
Ehe. Nĩ kwega.
Ndĩrona wĩ mũthaka na wĩ mwagĩru. Macio maũndũ macio mangĩ rĩ mahana atĩa?
Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ kĩreke ngĩkwĩre we mĩ gũtũteng'eria no tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrarĩa na ũgakoma rĩ, wĩ sawa.
Ehe. Ai. Ehe. Wĩ mũndũ arĩ chonjo.
Mm.
Ĩĩ, no ũrarorwo. Rĩu ndĩrakĩenda kwakwĩrĩria mic tondũ ũkuona aingĩra mũrango-inĩ ũguo rĩ, agakũrora ũguo rĩ, ĩĩ basi rĩu ũkorwo ũkĩaria ũguo, tondũ nĩ ndona wĩkuona ambia gwĩka atĩ ũguo rĩ, ngwĩciria nĩ thauti yaku, no reke akorwo akĩmĩrora mũrori wa Thingira FM harĩa hothe ũkĩrĩ.
Ĩĩ biũ. Ĩni. Ehe. Koguo njikare haha ũguo. Ehe. Mhm. Mhm.
Ĩĩ, ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩhana. Ũcio nĩwe twĩ nake na ndĩrenda kwamba ĩĩ nĩ wendo nĩ gũthakara.
Ehe.
Yes, nĩ wacoka aria.
Ndĩkuo?
Ĩĩ basi, ĩĩ nĩ marakũigua, nĩ marakũigua.
Nĩ maranjigua? We andũ aitũ nĩ mũranjigua? Arĩa mũkũnjĩrĩte nginya ndĩmũgeithie.
Anyway, kũhana atĩa? Twambe tũgeithie tondũ mũndũ ũgwĩtwo Grace Wambeere ndikugĩte rĩtwa, twambe tũgeithie, ũgĩtwĩre we nĩwe ũ na umĩte kũ, onakorwo ndũrĩ mũgeni gũkũ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũroka mũthenya wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ ona nyarari.
Mhm. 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 Mhm.
Asante sana, twĩre.
Ah, nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njarie na Gĩthweri kana Gĩthũngũ?
Oh, no problem with that.
Ĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ marerorera na ti a rũrĩrĩ rwitũ.
Yeah, we are very much okay.
Haya.
Lakini hapo hapo kwa nini, kwa tukianza lazima ningeanza, unajua, maneno lazima ingetoka na Kikuyu ya kudescribe mtu mwenye.
Yeah, I always understand you.
Yes, yes.
Anyway, guys, my name is Grace Wambeere, the CEO of Mitumba Chapchap.
Ehe. Yes.
I mainly major in supplying mitumba and I'm a mentor also.
Yes.
Na nĩ hakinyĩte handũ, I am also becoming a therapist, by the way.
Da, mwanangu.
Hey, I've become a therapist. Yes.
Why? What is changing so fast?
People want, you know, many people want someone they can talk to and listen.
Oh. Ah, thank you. Thank you. So I can talk to you and you can listen to me. In case I have a problem, I can come and see you.
You, yes, as long as you don't have some intentions. Yes.
I don't have.
So I'm Grace Wambeere, the CEO Mitumba Chapchap. I'm a supplier of Mitumba bales, and I do mentorship and also guidance in business.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Najua leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu employers, employees.
Mm-hmm.
Hiyo ndio tutakuwa tunazungumzia, lakini noambe ture hihi mambo imekuwa namna gani?
Yes.
Kuma kwirigana kumekuaje, biashara ikoaje? Hey, mwathani.
You attend to.
Ndũngĩgĩthakara ũguo ũcoke uge he.
No, you know, wacha tuongeeni tu ukweli.
Yes. Tutoke.
Sometimes we might be smiling out here.
Oh.
Tuna smile, tuko sawa.
Yes.
Lakini kwa ground, it's different.
Mambo ni different.
And I can talk this from, I can say it from my personal experience. Like to a point, mpaka employee wako anakuambia, sa bosi, venye hatuuzi. Sasa end month kutaenda aje? Tutaweza kulipa mshahara, tutaweza kulipa like the rent, kutaenda aje?
Wait.
Because this, if kwa ground, yes,
Tumefika to that point. Uh-huh.
yes,
Point ya mwenye umepea kazi anaona hapana.
anaanza kuogopa kama end month atalipwa juu haoni the sales.
Uh-huh. Uh-huh. We.
Yes. So langu ni gani?
Oi.
Usijali. Tutafanya nini? We'll go through it.
We'll go through it.
But
Mm-hmm.
we don't know how. But kuna kitu moja nataka kusema.
Mm-hmm. Mm.
It's been a month.
Mm.
Ile ya month ya May was they are paying school fees, tuko na rent, nini, so ziliingiliana zote.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Then kuna kitu moja watu wengine hawajui, ni ile month to, we are going to budget ya the government.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna venye kuna kuanga kuna holdiwa financial, yes.
Oh, yes. Yeah. Financial. Yeah. Mm. Financial year June.
So there's the way Money is, I think it's held and wanafanya nini?
Mm. Mhm. Mhm.
Wanafuatilia.
Mhm.
But we
Mhm.
mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
Mbele iko sawa na Wambeere.
Nasema ai
Eh? Si unaona?
kabisa.
Tunaweza anza ground ni wewe tu. Mbele iko sawa na Wambeere.
Najua watu wameng'ang'ana lakini
Mhm. Siku sio hata kidogo.
tutakuwa sawa.
Mhm. Ah, shukran sana, karibu sana huku na umuthi ri tutakuwa umeanzia hapo kwa mambo na imefika mahali arĩa mahetwo wĩra makona ai hakuna pesa, sijui tutafanya aje, na nataka tuanzie tu tuambie relationship, tuambie ha relationship to a point that mwenye umepea kazi ataketi chini hivi approach boss, amwambie ai venye kuko ai ni kubaya, mshahara kweli itakuwa.
Thank you.
Hebu tuambie relationship between mimi mwenye umepea kazi na wewe as my boss inafaa kuwa aje? Because we normally see that maita maingĩ boss akĩingĩra ona ndaigua ũguo ngwendamaka, because wengi tunajua boss akikuja hush, kutoka mbio teketeke. Inafaa kuwa aje?
Now, hey, nianzie wapi? Hii naongea na Kiswahili na Kizungu because I want everybody to get to understand.
Yes. Yeah.
I have employed for the last, I think, like 15 years. And
At 15.
yes, see, even a house girl.
Oh, yeah.
But my Mitumba Chapchap company is more than 13 years old. So I've employed also, yeah?
Yeah, sure.
And inafikanga place when you're employing, watu, wacha nikwambie, wakati unapatia mtu kazi, wanakujanga na ile ya they have the expectation.
Yes.
Then kuna if you don't meet the expectations, kuna hizo vitu. Then kunafika mahali economy inaendanga chini. It's a normal thing in the business ama in the country.
Yeah.
So let's say, for example, juzi, let me say it was this year, beginning of this year, ilifika mahali mpaka unaambia your employees, "Hey, we mnaona venye kunaenda, hatuuzi venye tunauzanga."
Yeah.
And we cannot blame it on our marketing skills.
Yeah.
We cannot blame it on our clients. It's the way the economy is. Inakujanga kuna story na dollars, the circulation of the money pia, kama iko offshore ama iko kwetu. Sasa kuna wenye hawaelewi. They are like, if you're not paying me this money,
Yes.
I'm quitting.
Yeah.
Na kuna mwingine anakuja anaelewa, unakuja unamwelezea, ye ako kwa ground.
Yeah.
Like, I don't want, I think I'll mention him because he's my best, best, best employee.
Oh yes, mention him.
He's called Calvin Dong.
Kavi?
Calvin Dong. Namwitanga Kadong.
Oh.
Yes, Kadong. And he sent me a message and he told me, "Bosi, kivenye biashara inaendelea,
Oh.
tunaogopa. Sasa tutakuja kulipa aje? Ati sasa end month kutakuwa aje?" Because anaona venye biashara inaendelea and he's already scared, like he knows I have bills to pay and all that, and also to pay them.
Yes, venye kuko.
And I had to assure him, namwambia, "Ah, usiogope." Then kuna wale wengine wenye nilifutanga kazi. I hope they are listening.
Mbona oh, why? Mbona usimamishe watu kazi na hii economy hawa?
That was back in February because I had to close some shops.
Okay.
Ukifunga maduka, hutaki kuachilia watu, unawaleta wote pamoja kwa duka moja. And then you tell them the way we can reduce the salaries at least for them to maintain their jobs.
Yeah.
And then wakagoma. So si unafanya nini? Unajipanga. So anyway, wachane na hizo.
Yeah.
When it comes to the economy, the way it is, it's hard.
Employees lazima mkuwe mnaelewana na nani? Na employer. Wengine wanga washikanishi. Wanaangalianga aje? Most of them, I can come with nimefanya sales, let's say like the 50K in a day, and for them they assume, si zinaonekana, they assume you've made 50K. They are forgetting nimefanya nini? Kuna rent ya kulipa, kuna mishahara, kuna delivery fees, kuna tax, hizo vitu zote. So hata wewe mwenyewe actually unabaki na zero. Yeah.
Kuna kitu umeguzia na nilikuwa nataka utuambie kwa kiundani kidogo. Tondũ wahutia ũhoro wa muta kadong.
Kadong.
Okay.
Yes.
Nataka utuambie tu relationship yako from your own personal experience, to a point that huyo mtu atakuja aketi chini akwambie, "Bosi, naona this and this and this." Juu we normally see, na hivyo hiyo ndio ukweli na hiyo ndio iko. Tunajua kwamba tukiona boss akipitia hii mlango, si tuwapitie ile mlango ingine. Relationship yako kati yako na arĩa wandĩkĩte we mwenyewe iko aje?
When it comes to employment, it's actually, wacha tuseme from a whim, I being a woman and employing men, it can be very tricky.
Huh?
Yeah, inakuanga tricky.
Why? Mbona?
See, some are like,
Kuira.
niĩ ndingĩathwo nĩ mũhiki.
They are blackening you.
Whereby, yes, whereby you came and you were like, I want a job, mpaka application and all that. Moka menyihĩtie mũno. No wamwandĩka rĩ, hakinya handũ ha kũmwĩra, these are the ninis. Eish. Niĩ ndiathagwo nĩ ahiki. Ũkaharũrũkana.
We.
So anyway, apart from that, I think nimepata that thick skin about that.
Alafu unajua wewe ni mfupi.
Kai, mfupi, kadem na kaka
So wanashinda wewe rĩu ũranjĩra atĩa wewe rĩu?
wanjĩra atĩa we?
Uniambia nini sasa wewe?
Na ndingĩkũhe wĩra ũguo ũraria we. So,
Hapana, sinaongea, si ndivyo wanasema wana yeah.
by the way, that's what happens most of the times, eh? So imagine now I have to bridge that you are employee na mimi ni boss yako. So how do I do that? As a kafupi, as me. So nianzie wapi? Hey, rĩu rĩ ngagĩũka nĩ kwanjia nginya kũbutana wĩra at some point, and it really hurts me tondũ nĩ ũrarĩhwo, makanjia gũka na funny funny stories, angĩ nginya nĩ marakwenda tondũ nĩ nginya
Oi. Hey.
purugucu.
Yeah. Ũhete mũndũ wĩra. But yeye akona nini?
Eh? Yes.
Kwendwo nĩ ũkwendwo. Ti ũru no nĩ wamenya mũkĩre wĩra.
Ndũrekora rĩu rĩ nĩ tũrute wĩra.
Ehe.
So rĩu harĩ gũkinya hau rĩ, nĩ ngorwo na advice ya mũndũ wĩna nĩ ũrenda kwandĩkana. Where do you start? How do you even wandĩkanaga atĩa? Wĩtanaga atĩa interview? Rĩu tũgĩkinya handũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũnjũria kĩũria kana njeterere ũnjũrie kĩũria kĩu.
Ngwenda hau ha process ya kũhayana kĩ what when what and what.
Nĩ ngũmenya nĩ ũkũnjũria.
Nĩ tũgũkinya hau, no harĩ kiugo ũhutirie gĩa bata mũno gĩtagwo expectations cia mũndũ rĩrĩa aroria wĩra.
Expectations, yeah.
Mũndũ nĩoka nĩoria wĩra ona atamenyete kana nĩakũheo kana ndakũheo. Mahinda marĩa mũndũ arathiĩ kũria wĩra rĩ, mimi mwenyewe nikikuja kuuliza kazi, what should I expect? Na nibatiĩ nĩ gũkorwo ngĩconsider mwenye ananipea kazi, nafaa kuwa namconsider ama nikuwe tunasema si nimeingia kazi? Kama nimeajiriwa kutoka asubuhi hadi saa 11, as long as nimeingia kazi, mimi niko na mshahara mwisho wa mwezi. The rest mi sitaki kujua kwenye boss anatoa pesa.
Rĩu niĩ rĩ, ta thaa ici ingĩrwo thiĩ ngacarie wĩra, this is what I'll do. Haya, njikaraga kũ? Koguo wĩra wĩkũ? Nĩguo menye Fare yakwa. Haya, ndirarĩhwo mbeca cigana? Ndĩna experience ihana atĩa? You know, what can I even offer to this? Tondũ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, ũngĩkenda gũikara handũ wĩra-inĩ, you have to show something, as in bring something. Ti atĩ kwĩragwo ĩka ũũ, ĩka ũũ. Ona nĩ ũkaga nginya na ideas. Ũgokera boss, by the way, we can change this to this. Tumekuwa so much analog, we can enter into digital. Tumekuwa so much Facebook, we can do TikTok. And TikTok tunaweza fanya hivi na hivi. Haya, that. No, you nĩ woka we ũrenda tu mbeca.
Sitaki kujua.
Moka akwaja kuga mi because nimesomea hii na hii, nataka 50,000. What are you bringing on the table? Okay, sijauliza kama mwanaume wenye wanaulizanga.
Hey.
Hata wewe kazini, you must bring something, and that's what keeps you there. Yeah.
Tukuje kwa huyu mwenye anapeana kazi. Rĩu ũyũ ũrakiheana wĩra tondũ ndagĩũka na expectations ciakwa no gwa expectation tũgũcoka. Nimekupata wewe kama Grace Wambeere, Mitumba Chapchap. Nimekuja nimekuuliza kazi, ndoka ndakora ndoka na maratathi makwa. What should you consider wakati una hire?
First of all, don't come to me telling me ati I have my inboxes here. Maugaga atiriri, my name is this and this, and I've been wanting so much to start a business of mitumba. So I would love to work for you. At least I get capital to start my own business. How will I employ you? Never ever. Siwezi kupatia kazi because unakuja short term, si ndio?
Yeah.
And kama unataka nitajuaje hata kama utaniibia? You know. So when you want to start a business, when you want to be employed, first of all, onyesha mtu this is what I've done. Tunakuanga na shida ingine kubwa sana. Kuna watu wanaitishangwa the experience, but you are very new. Asi ukuje useme aje, by the way, si ati nishaiajiliwa, but I can do this and this. Haya, I've seen you advertising and this is what I can do for you. Like for example, right now, na wasikuje inbox, I'm looking for some who is so good
Yes. One.
kwa IT, as in, because I'm tired already.
Okay. One.
Hata AI, si akuja nitengeneze nikuwe katoi, sa kama sahii nikiongea nitengeneze nikuwe katoi.
Yes. Qualification number one. Gicini atika akue mzuri kwa IT.
Not even IT. Tell me this is what I can bring. This is what I can do. I see you are doing this and this and that. So I can improve. Naweza hiyo by the huanga ina win. I have guys like Frederick, Freddy. Freddy anakuanga huko. Kuna Ricky. Kuna wewe.
Ah, hey, thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Wewe najua if I am going anywhere to do a podcast, I'll go with you.
Ah, thank you very much.
You market yourself with your skills. So if you want to get a job nowadays, come and tell me this is what I can do for your company. Meaning, umeenda chini ya maji, umestudy the company, you know the company very well, and this is what it needs. Na wengi wanafanya nini? Oh, unajua nilipatiwa namba sijui na nani. Unajua natafuta capital kwa
Nilipewa namba na Njoroge wa Gicini.
Ndingĩkũhe wĩra ma
Yeye amenituma kwako. Yeah, akaniambia so like mahinda maria temenye mtu anakuja kuhaya ama temenye mtu anakuja kutafuta mtu wa kazi. Referral ni mbaya?
Somebody who
Ni mbaya.
Referrals hapana.
Why?
Referrals, for example, my mother, if you are listening to me, mamangu atajua vizuri sana. Haizi nipatia referrals. Why? Because ataanza kuniambia ati unajua niongee na Kikuyu sasa.
Kwa nini?
Mamia mũirĩtu wa ng'ania Ũrĩa mwathomaga na nyina wake arĩ mũciĩ anga nĩ aingatirwo nĩ mũthuri, no ũmũhe wĩra ĩni?
Yes.
Wĩra ĩni nĩ ndũ? Anjũke ndĩmwandĩke. Mũndũ ũcio ahĩtie wĩra, no ndĩmũbute? No nginya nyambe kwaria na mami nĩguo njigue kana no tondũ ndamũbuta itũra igima. Hĩ, ona Wambeere nĩ etĩaga, you know, such thing. We employ experienced people. Kama ninataka mtu wa anafanya kufanya digital, sawa. Kama ni mtu wa marketing, no mtu wa marketing. But we don't just go for because of sympathy. Sympathy, empathy. Tukeherera.
Na mtu wa familia?
I don't.
Nawe Wambeere.
No, maybe others can. Yeah. Wacha wakuwe clients.
Ũkũrega nĩkĩ?
It's not a family business.
Ah.
Yes.
Ndũkũmenwo?
I don't care. Niĩ nĩ nyendetwo nĩ Ngai.
Aca, they say family always first.
God loves me. God loves me. It's not about no. When it comes to family, it's family. When it comes to business, it's business, it's business. So we have to separate. Yeah.
Hiyo nayo sikuwa nimeona.
Haya. Sasa. Where can I start? Where can I start? About out, sisi watu wa Murima, for example. Vita tunakuanga nazo za mashamba. Hiyo inakuanga ni family.
Si family.
Si family. Mtu anarushwa huku. No, it's business. Eh? If I can go back into some businesses that collapsed, I can even proudly say, Uchumi iko wapi? Uchumi supermarket.
Isha, isha.
Nakumatt eko.
Paragasha kurugucukuka.
Tuskys. Tuskys. Ciarĩ cia ndũ? Cia family.
Family business.
Yes. And many others. So, it comes to family, let's just meet for Christmas.
So Ngai, wauga ũguo biũ.
Bila aibu. Onao nĩ maraigua nĩ moĩ. Yes. The only way that it can work, it's where you are supporting me. We are standing together to push this brand, lakini not fighting. What happens, like for example, I've taught my kids, Mitumba Chap Chap, I want Mitumba Chap Chap to isonge. Hata kama mitumba itaishia mahali, this company, because it's a limited company, it will continue as a company with my kids. Hata kama sitakuwa. And they will not fight because the needs are shared. Na hakuna mahali watakuja kufanya nini? Kupigana, kunyongana, kuuana because of money. So, ona niko jua kwanza partnering in business.
Utaki?
Anza na hiyo kidogo yenye uko nayo ya.
Na ukipata mtu mwenye ako na like mũndũ willing tũtikũ partner.
Mũndũ willing andũ ndũ.
Wĩ partner business. Ta rĩu niĩ ndĩragĩciria tũgũikara thĩ nawe.
Ehe, wĩke biacara yaku. Aca, reke nguonie tuanjie.
I'm thinking how we can sit down na ũrĩa tũgũtindĩka Mitumba Chap Chap mbele kidogo.
Aca, kaba ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, Mitumba Chap Chap, harĩa ndĩrona rĩ, no tũmũrĩhe this amount, is as in we can buy your services,
Okay.
but not partnership.
Sasa umetuambia kuhusu mambo na hiring na wagĩtwĩra wagĩtwarĩria wagĩtwĩra ona family ti mũno na referrals onacio tutigane nacio. Huyu mtu amekuja nimempea kazi. Relationship yangu ta employer nake ĩkorwo ĩhana atĩa, inafaa kuwa aje?
He? I did, nilifanyanga mistake, tuseme, for example, because of being so nice to, I thought when you are nice, the niceness comes back to you. So you can be nice as an employer to your employees, but have boundaries and have rules. Okay? Because Many of them will taking your kindness for
Mhm. Granted.
weakness.
Oh.
When you're too nice, people think you are stupid.
Uh-huh.
I don't know.
Mhm. Mhm.
So what you can do, don't be so harsh on your.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kitu moja nasemanga, that relationship between, you see, an employee ni ako pale kwa ground.
Mhm. Mhm. Mhm.
Employee akiwa kwa ground ni actually ana interact directly with the client.
Mhm. Mhm. Mhm.
So the feedback you get is from them.
Mhm. Mhm. Mhm.
So haya, how do you treat them?
Mhm. Mhm.
You think that treating them like the kings because they're there, it's not bad.
Yes. Ni uru, kwani ni vibaya? Mhm.
Lakini sasa kuna wenye hawashikanishi.
Mhm. Mhm.
They take it like, oh, I'm the favorite.
Yes.
Oh. Mi nikiwa dem, oh, bosi ananidai.
Mhm. Mhm.
You see such things.
Eh. Mhm.
So the best thing you can do is, kama kuna shida mahali na kuna uko hapo kwa job, huyu ni client, huyu ni, do not shout at them in front of the client.
Mhm. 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 Mhm.
What do you do?
Mhm.
Waite kando.
Mhm.
Ikifika mahali unaona inavuka boda, fire them.
Mhm.
Magai.
Eh.
Itafika mahali itaharibika.
Atiriri, itafika mahali aje ati nĩmũkwaganĩra, like mtakosania heshima? Nũ ũcũngaga, nani huwa analala kati ya mwenye amepewa kazi na huyu mwenye amempea kazi?
Mostly inakuanga ni misinterpretation ya the employee, because you are being, you know, you are being told, hey, wow, you've done good.
Mhm. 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 Mhm.
So now you think you are the favorite and you start mistreating.
Mhm. Mhm. The others.
So unafikiria wewe ndiye kinara.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio shida inaanzianga.
Mhm.
So you as an employer lazima ujue venye utahandle nini, even the way you compliment your employees.
Mhm. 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 Such situation. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
So should I not have the favorite one as an employer?
You can have, but yourself, not to kutangaza tangaza, because the others even feel undermined.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Mhm.
Nilikuwa na mmoja actually, sitaisahau.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa anasema, unajua unakujanga, unasalimia kila mtu, alafu mimi I didn't even notice. Some things you don't even notice that you are doing because this person has done very good things and you come appreciating them.
Mhm. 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 Mhm.
So the other one is feeling like, unasikia mahali unakuanga na manager na deputy manager.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
So kumbe the deputy manager is feeling like, the manager is feeling like you're appreciating the deputy manager more.
Mhm. Mhm.
Yeah. So you should be very careful.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Now as the boss.
As the boss, yeah.
Mhm.
As the employer.
Mhm.
Yeah.
Na kuna from your own experience wĩ kairĩtu nona hii harĩ kaũndũ harĩ ũndũ ũhutirie wauga atĩ kuna wenye unapeanga kazi, mtu anaona kama wewe,
Niko potential.
anaona haoni boss, yeye macho yake chenye anaona future
Future yanaku.
na anaona already mshajenga. No, naona hii,
Ah, wewe wacha kusema.
si ndio? Kuna mwenye unapea kazi anaona, unaona kwa mfano kuna mtu anaendanga kwa kanisa,
Alafu anaanza kujam.
toniona mũirĩtu mũndũ ũcio akahonoka kanitha ũcio akainama akahũra ndarama. Sasa the same case applies here. Someone atakuja ulize kazi kwa Grace, okay, mitumba chap chap, aulize kazi, nauria wĩra rĩ, nĩaramenya goal, Unajua sisi wanaume we don't give up.
Ui, Ngai Jesu, Jesu.
Nĩaramenya goal, nĩaramenya kĩrĩa arabatara. Kuna boss wanakaa tu kama wewe, by the way, rĩngĩ mũndũ nĩ mũnini nĩ ahe mwanake wĩra, kana mũndũ mwanake nĩ mũnini nĩ ahe mũirĩtu wĩra. Akimpea kazi kuna zile fikra huyo mtu he meciria marĩa areciria. Andũ acio nao rĩ, as the boss na andũ arĩa marandĩkana rĩ, ũkũmera tutadili na wao aje?
We.
Yes, because they are there. Kuna mtu atakuja kwa kazi yako, that person anakuja kwa kazi.
Let me tell you, guy.
Na by the way, actually before useme, ushai experience?
It
Ah, thank you. So si nini, Siongei mambo, wacha nipige makofi juu ya hiyo kama ushai experience. Shukrani sana.
Wewe, wewe. Oi, purugushu.
Ushai experience we say.
Yes. And
Uli bas now uli handle aje? Anyuko kwa kuuria wira kuu. Ehe. Uli handle aje? How did you handle?
He? Wow. Ilikuwa ifike hapo.
Yes.
So, niliingia box by the way.
Mungu yu mwema.
Nimepiga makofi.
Ũcio nĩageririe.
Hey, it happened. And we purugushu.
Yeah.
Yeah, it happened. And mpaka niko shy.
I know, say it.
Haya, so niongee nitoke.
Yes, iongei kutoke.
It happened. And yes, we got into a relationship.
Where it is heading. I can smell it.
So yeah, boss boyfriend, boss girlfriend
Yawa.
was confusing because you have to pay this person. So hata ile siku mshahara inachelewa.
You'll have to explain to him why. We mbona unaniwekea mshahara bebe?
Wacha hivyo, and he gets more mad. Hata haelewi situation. Alafu ndiko zile za na mpaka si wacha niseme nilikuwa nimewekana.
Atiriri. Acha tucheke. Tena na tena. Gai.
Wacha tuseme hivyo basi.
Wonete mwanake mũrũngarũ.
Ni ukona rĩu. Ona ni wendo na ciana ciaku.
Hey. Okay, hatutaenda hapo sana, lakini wacha tu.
Hiyo tutaongelea kwa podcast. By the we are doing a podcast with you, by the way.
Yes. Oh, with me.
Yes, you, there's you and there's Ricky and Freddy.
Ah, thank you very much. Ah, yeah, mom, you are waiting for it.
Yes.
Hiyo lazima tuchimbie hapo.
Taifa, lazima tuongelele. I'll be the only woman.
Yeah, lazima tu.
You grill me, guys.
Yes. Thank you. Now, before tufike hapo, niko na swali. Hapa tu kwa kazi. Huyu mtu amekuwa mchumba, amekuwa mpenzi, na sasa wewe kama Grace umeona ukaona hapa, Mungu wangu, hapa ndio maisha iko na hapa ndio future iko, na wewe ndiye boss.
Kurugushu.
Sasa hii relationship, you as the boss, okay, itakuwaje like ndagwĩtĩra arĩa angĩ ũhete wĩra tondũ mũndũ ũcio nĩarakĩmenya, ai, mimi hamwezi niambia kitu, mimi niko na boss lady, hata ringia watu wengine.
Kai. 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 Hey. Kuingira kifua mbele hivi. Hata si venye naingia. Hey, ni kuingira kuu. And inakuwa controversial because kumbe kuna twingine
Ngai oi.
wamekuanga wakigojea siku yao lakini washakuja wamerukwa, so inaharibika purugushu. So pia wanakuwa mad.
Na sasa wewe unajua
Sasa najulia wapi? Mimi naona tu ma attitude kwa duka.
na ujui ni nini hiyo environment itakaaje you as the boss?
Kumbe mi bora tu pesa, mi bora tu pesa inaingia kwa account.
Kuna kitu nataka kujua, kuna kitu, okay, yes, najua inaumiza, lakini kuna kitu nataka utuambie.
But inaumiza.
Mundu ũyũ rĩ, rĩu ngũri na Gĩkũyũ rĩ, huyu mtu amekuja na we to wambere rĩ, CEO wa mitumba chapchap rĩ, haha nĩho gaka nĩkuo nini, hau nĩho ũrona, hau nĩho hararĩ ihinda rĩu ta boss. Mũndũ ũyũ rĩ, we nĩ egũgũthikĩrĩria, atakusikiza ukimwambia kitu, because I want us to talk. Kuna kwanga na those relationship kwa kazi, rĩngĩ mũthũngũ na mũndũ ũrĩa ahete wĩra mwana ziko.
Hiyo ni uongo. Ni uongo.
Okay.
Ni uongo. As long as ni mwanamke ana lead.
Na nĩkĩ we wa nĩkĩ?
He, okay, reke tuge ti rita rĩmwe nĩ maita merĩ. Mĩaka ĩyo 13.
We wawĩkora ti rĩmwe ũrona kana merĩ.
Twende tũtikaingĩre hau mũno. Tondũ rĩrĩ, aya, ũrageria kuonereria mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka na ũrĩa angĩka. Yeah? But niĩ ndingĩrwo nĩ mũtumia. Mũtumia aranjĩra atĩa?
Aki.
You get?
So unaniambia nini?
So I think it's the other way. I think if it was for a man, inaweza work.
Mbona?
But for me as a woman,
Now mbona unasema haiwezi work for a woman? Niki mbona isi work? Why?
Because you guys were told you are the head and we are the neck.
Oh. Unless mtu awekwe.
He wakuwekwa wakaangi more than one year. Yani agũkĩnoga
No agwĩka atĩ nĩakũnoga nĩ gwathwo.
aikio nja
Ngai.
agia hakiri. Ĩ tondũ ũgĩũkire wagĩthomithia mũndũ ũkamenya no twĩke ũũ, no twĩke ũũ, we can do this. But pia na yeye wanakuanga kama hawa madem maslay queens. Pia yeye anakuja anakuwa comfortable,
Oh.
hafanyi anything. Rĩu areciria wĩra wake nĩ rĩrĩ nĩ njũgũma.
Oi mwathani.
Ĩni.
Nĩegũka aikare thĩ amenye nĩ ndakinyire na ndetheirwo.
So exactly, whereby at the end of the month no nginya tũcarie mbia, but no macio matindaga kũigua. So
So wewe you cannot encourage kitu inaitwa relationship between employer na employee, especially ikiwa ni lady to man.
Never ever, never ever. Hata mwenye anachukua video hapa, even you, never.
Ah, mwanangu. Au ushaambiwa.
Never ever. But you can see kwangu kwa job, most of my employees ni nani? Wanaume.
Hey.
Sasa kuinua bales, you see, 'cause ni kazi ngumu.
Oh, In fact application letter yangu inakuja.
Yes. So that means I have many male and now they know. Hata hawezi jaribu. I can even take them to a vacation. We go all of us together.
Kai kokire mwega atia ma?
Yes, of course. You do that to your employees.
Oh.
Yes.
Serious? Why? Okay, the reason behind it?
The reason behind doing that is because, yes, they work a lot. And you have to sit down and look at the work they do for you. Imagine I, Grace Wambeere, Mitumba Chap Chap. I'm the one riding the motorbike. I'm the one taking the bales to Guardian, for example. I'm the one sometimes speaking to the client when I'm not even in Kenya. I'm the one. Sometimes you just give them out. You give them. And we have these team buildings where we go all of us together and enjoy. We can do 2 nights. Why not? They can even come in my house. Na tunachinja na tunakula na tunakunywa.
Sasa hiyo kuchinja ingine si uniite.
Haya, when is it? July? Yes.
Oh.
Yes.
July.
Yes.
Nĩngoka onaniĩ.
Any. Ugoka, it's good.
Nĩngakĩrĩa mbũri ya mitumba chap chap.
It's good to have that bonding with your employees outside the work.
Now on that, rĩu twĩ hau rĩ, tuambie umuhimu wa ku appreciate andũ arĩa marakũrutĩra wĩra na umuhimu wa hiyo bond yenye umesema, umuhimu wake iko wapi?
Yeah, the bonding first of all comes, you as an employer, you get to see your employees away from work.
Oh.
The way they are relating. Utajua wenye wanakatiana, wenye wanazaa pamoja. Haya, these things too.
Ngai.
And you know how to handle all those things. Eh? So once you get them away from work and being together, no, hatuko job, hatuko kubeba bills, hatuko sijui nani anapiga simu. Tuko hapa sasa kama mabeshte. Then, okay, ama nitajajiwa.
Ah, no. Aya, ongea ikutoke.
Ne manyue muratina, manyue gacohi ũguo.
Haya, eh.
When they are at their best, you get to them, know them better.
Eh. Mm. Eh.
Tondũ nĩ makwa, alafu naona, ha, kumbe huyu na huyu wanakatiananga.
Mm.
So unakaa ready for baby showers.
Hey, adogo. Eh?
So the most important thing is you get to know even we have also games.
Mhm.
It's not only about meeting, it's also about the games that we play to get to know the stronghold of a particular person.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Rũyũ rĩ, kũringana, and that's why I love CBC.
Mhm.
Reke ndĩmĩingĩrie hau.
Yeah. Mhm.
Like, for example, I can tell my son Aiden, that's an engineer.
Mm. Mm.
The way he collects, he corrects himself, the way he does things.
Mhm. Mhm.
Huyu si mtu wa kukaa chini ati ashinde kwa nini.
Mhm.
I can tell you Liam will be a lawyer na kuuguo ni mũndũ wa mabuku.
Mhm. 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 Mm. Mm.
So when I'm with them, I can even be able to know who I'm putting in the which post, department gani na kuweka.
Mhm. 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 Mhm.
We unakaa, by the way, tukikurusha pale kwa coordinate watu wa mizigo, uko sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Huyu naweza mweka kwa coordination ya nini, ya kugawa bills.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. So it helps you a lot.
Mhm. Ũmetĩre kanyamũ nĩguo ũkĩmamenye mũno makĩria.
No to nginya kanyamu.
Like hiyo, okay, hiyo team building.
Team building.
Nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũhota ku understand.
It's good to be with them away from work.
Mhm. Mhm. Away from job.
Yes.
Before tukite tondũ mathaa no gũthiĩ maragĩthiĩ. Before tufike hapa kwa kũingatana na gũbuta andũ wĩra, Harĩ kĩndũ wahutia na umeguzia kitu inaitwa sasa hawa wenye wamepewa kazi, relationship yao, na nĩwauga nĩ wega ũkĩmenya kana hihi harĩ andũ marahingana na maitho. Kwao relationship yao nayo inafaa kuwa aje? Nyinyi mmepewa kazi, ni woka nĩ wahe wĩra, relationship yangu na mwenye tuko na yeye, my colleague, inafaa kuwa aje? Na wewe kama boss inafaa kuwa inakuguza, inafaa kuwa inakusumbua? Mhm.
Actually, so wamekuja wamependana.
Mhm.
Wamependania. Sasa it's the same way.
Mm. Mhm.
Nikitoka kwangu kwa nyumba, hata kama mimi niko na mtu, zile mavita tumepigana kwa nyumba haziingii kwa job.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So what you are supposed to do, relationship yenu bora tu isi affect kazi na the production.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Koguo andũ mendane.
Bas. Yes, of course, why not?
Waku we unawakubalishanga kwaku kwa kazi unawakubalishanga?
Bora si mimi. Hata kuna wenye wamezaliwa.
Hiyo ni baraka. Na hiyo ni kuonyeshana huko kuna freedom of everything.
Yes.
Na huko tutajua venye tutafanya.
So then, hata kuna katoto kaliitwa Grace Wambeere by the Kamurwandis. Kanaitangwa Grace Wambeere.
Ni mũciare Grace, ni mũciare.
Ndimushiare.
Hey. Haya.
Imagine.
Mhm.
So that was Kai, by the way. Yes, 2019. So it's okay. You can do it, but don't let it affect the job.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Oh, twendane zenye tutafanya tufanyie na huko.
Mwendane, mwikire na kuja, mutikareke.
Wĩra-inĩ.
Yes. Igũrũ wa mbĩrũ waga.
Tutikarehe ma attitude. Tusilete ma attitude kwa kazi.
Na mkikosana, mkosanie na huko.
Mhm.
Isiingie kwa job.
Mhm.
Rĩu hau niho butagĩra ingĩ. Ũrĩ ũhoro wa kũbutana.
Haya, before tukite hau. Before tukite hau hakubutana. Hawa watu wawili wenye wako kwa kazi, hawa watu wawili wenye umepea kazi, andũ aya nĩ mendana, na nĩ mathiĩ na kũu nĩ meka maũndũ mao, kana hihi nĩ mambia hihi gũikania igũrũ. You as the boss rĩ, unafaa kudeal na hawa watu aje? Because mawĩra-inĩ nĩ kũingĩ mũno makĩria. Ũkoraga rĩngĩ bosses they are against that. In fact kazi mingi unapatanga ukisign contract utapata umeambiwa no relationship huku kwa kazi. Unafaa kudeal na hawa watu aje?
Unajua uwanga wanajipata tu.
Mhm.
It's science.
Kwa hivyo tusifungie mapenzi.
So wakipatana wamepatana, lakini the rules are there.
Uh-huh. Mhm.
If you are going against them, you can be fired anytime.
Mm. Mhm.
That is Mitumba Chapchap. Now, no, that's my policy.
Okay.
If you go, mwendane, if you go against the rules of Mitumba Chapchap, mkiniletea mashida zenu, actually, why should I be solving, for example, ati kuna mzigo imekwama sijui wapi, and I'm solving ati huyu alikuwa anahanya huyu, so nafaa kuingilia how?
Mwendane. Do what you do. Hey. Yes. Mm. Kuoga nĩ ngũka. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Eish.
Mhm.
Hata mi niko na mashida zangu.
Yes.
So hapa tunaongelelea kazi pekee.
Mhm.
And that's when you get as in laid off.
Uvute mudu.
Kuna kuanga na policies.
Oh yeah, mtu akienda against nao.
Yeah. Kwina chance number 1, 2, 3.
Mhm. Mhm.
Ukibreak zote hizo tatu sasa, iwe ukiehere, uhiagie wira.
Mhm. So kuna chance mtu anapewa chance ya kwanza.
Imagine, imagine I give people chances.
Eh. Mhm. Mhm.
Na bado wanaringa.
Kuna kitu inaitwa skills na attitude. Skills na attitude. Kuna mtu mwenye ni so talented. Mitumba Chapchap ni mtu wa ako fiti sana mambo na IT, mambo na marketing yako sawa. Nimemchukua kazi. Lakini attitude yake towards like me or towards the work hainibambi na haileti hata kidogo. Godili nayo ataleta boss.
Haya. So this is what happens before I employ you. Kuna the requirements zenye unaingia nazo. Na utaingia, by the way, and you'll be employed. Then ukuje uanze. I don't know why when people are asking for jobs, they are very humble. Ish.
Naona mundu aika kampeni akoragwo hana ũguo. Ukifanya kampeni utakuwa mzuri sana.
Sawa, one time. So I didn't say that. So when they are applying for jobs and all that, wako tu sawa. Then wanaanza job. Mtu anaanza kufanya nini? Yani you try to tell someone hii haiwezi work hapa. We employed you for this and this and this. And you are doing, unampatia chance. Chance ingine. Why shouldn't even, kwani sikufai? And there's one thing I would like to tell the employers. When you're employing someone, most of the places we have a thing called probation. Patia mtu at least 1 to 2 months za kutrainiwa. Because unaweza pia kuwa umekuwa umetoka place ingine, and the place where you are working from, it's not the way we work here. So just come. So we train you 1 month, 2 months, ushikanishi. Haya tunakupatia now the contract, vurugushu, unaanza to attitude. Kwanza Gen Zs, hey, oh, you know, according to the law we are supposed to be working from
8 hours a day. Yes.
How do we even handle with that? Si wacha nikajifanyia tu kazi yangu.
Now, there is always a disagreement, I believe, hata kwa Mitumba Chapchap. Kuna hao wenye employees, now not between the employer and the employees. Disagreements, conflicts kati ya wenye umepea kazi, huu unaihandle aje? Juu unapatanga kuri mundu ukwirwo kwi mundu ugubutwo, kuna mtu tambua enda nyumbani, na rĩngĩ bosi atua matua mau, maybe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ndendete mũndũ ũcio. Conflict na disagreements rĩ, tondũ no cikwĩyumĩria kũrĩ andũ arĩa ũhete wĩra rĩ, na mabosi marĩa mangĩ rĩ, watazihandle aje?
When it comes to that, first of all, you should have a policy. How do I fire? How do I hire?
Yes.
Now we are coming into hiring, firing. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, for example, wewe umepatiwa timing yako na contract. Kwa contract sasa, make sure you have a contract with all the employees. Tumesema about probation. You can do 2 to 3 months. That means if you comply, then we'll give you a permanent contract. Iko na rules. If you do this, if you don't comply, you will be fired. If you know, sijui kuna if you are man, there's paternity, whatever, there is hiyo ya maternity leave, all of that. If hizi rules zenye zimewekwa you don't comply, what happens? Nimesema Mitumba Chapchap ikakuanga 1, 2 thrice. Sasa it's not in accordance with even my manager ama the supervisor. No, it's me as the CEO. I'm the one who follows up. Haya, huyu ukiona ikinifikia kesi imelemea.
Oh, unakuwa na manager?
Yes, I have a manager as a supervisor.
Oh, oh, awesome. All right.
Ukiona imelemea manager na supervisor imenifikia, that means kuna kashida. Hiyo ni mara one.
Tena twice.
Mhm. Mhm.
The third one.
Mhm.
And I must always take care I listen to both sides, because kunaweza kuwa na manager ni mwanaume ama mwanamke na walikuwa wanakatiana wakakoseana, sijui ni nini, alafu yes.
Mhm. Mhm. Yeah, true. Mm. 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 Mhm. Wakaleta hizo beefs. Mm.
So you have always listen to both sides before you make that decision.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Bosi, CEO.
Umeniita bosi kama kadog.
Now, now, when should one fire? Sasa tuingie hapo kwa.
You fire if first of all you are breaking the una break the rules.
Mhm. Mhm. Yes.
They've been written to you.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
I fire you.
Mhm.
Person, ukijaribu kunikatia katia,
Mhm. Ate?
nilijua tu utatana.
Ate. Cokera hau rĩngĩ. Wait, like ndinanyita. Mtu akijaribu nini?
Kukata kamba.
Mtu akijaribu ku Mhm.
If you try as a male, if you try to like show those
Mm. Hapana, sasa how na why?
nini, fanya hivi, you quit the job, then as an outsider unikatie na uniambie venye unaweza nilipia mpaka school fees ya watoto.
Aya, hapana, sasa unajua mtu akifanya campaign anaanzianga nini? After tumefanya election, tweka githurano ri, now from election hau niho mundu ambagia gwika campaign. Hata
Erection ati, oh, election kana erection.
ithurano. Hata huyu mwenye umepea nini? Hata huyu mwenye umeita kazi. Ataanzia tu.
Hakuna.
Ni kama venye nilikupea kwa mfano, niokoke kwa kanisa. Ndathi kanitha ri, hiyo darama nitaigonga vilivyo because I have a target.
Ĩni ringa ndarama andũ maine.
Unaona? Yes, because no, mimi wao wa
Wenda mũhunjia.
oni makuina, but me I have a target. The same case with you. Mbona uambie mtu aende nyumbani juu ameanza kuonyesha nini hisia mseto mseto?
Ĩhĩ ĩhĩ ĩ. Anine.
Is that a reason? Is that an enough reason kuambia mtu aende nyumbani?
Areke ngũrie atĩrĩ, tũgĩke atĩrĩrĩ, Thingira nĩtiguo? Aya, ngĩende mwene CEO no CEO etagwo atĩa?
Etagwo Dennis.
Aya, aya, ngĩende Dennis basi basi.
Ũcio ona ndigĩkona thĩna. Tiga tiga kiria tiga tiga aca ũcio tiga nake ũcio mũige kando. So hiyo ni reason enough ya kuambia mtu aende nyumbani as an employer.
It shouldn't. By the way, it shouldn't. Ni kama kukula stock.
Oh. Mundu akatira muthungu ni kuria stoko. Na nĩ ũkĩrĩ na future ya kambuni nĩ ma.
Tondũ atakuja akumalize.
So mtu
Mũndũ agerie mũno, as in, onakorwo nĩ kwendana rĩ, endanĩrai na kũu.
Okay.
No we I'm talking out of experience.
Kwa kazi. But okay, yes, yako na understand. Wacha kuweka nini? Wacha kuweka kitu inaitwa experience because yako na understand. Kuna venye ulituanzia, ukatuguzia, ukatuambia venye kulienda. Na hapo hapo sisi hatukatai. Lakini mimi nimepewa kazi mahali pengine. Wacha hata nitumie our producer Dennis. Dennis amepewa kazi mahali pengine. Ameona, amekuja, umempea kazi. Sasa usiongee out of experience. Nyona muthũngũ ũyũ wakwa ma. Ngai. Aha niho. Gũkũ niona. Niona. So hiyo ni reason enough ya kumwambia you'll have to pack and go.
No, he doesn't have to pack and go. Tamwambia behave.
Oh. Now asipo behave.
Tampatia warning. Yes.
Koguo andũ matikende kĩrĩa.
Ethe tuirĩtu tu weke.
Aca yagĩkorwo ĩkũinĩra ngoro yakwa yagĩkorwo ngoro ĩrĩ hau.
Not me. Nĩakũmĩthambia.
Rĩu rĩ, as we conclude, tukiarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũbuta andũ wĩra. Ukiambia wakati unaambia mtu aende nyumbani, umemsimamisha kazi. Are you supposed to give warnings before mtu umwambie as a boss, kana ni mũndũ akwĩtĩrina rita rĩu huyo mtu amekufanyia kazi miaka 10, one single mistake unamwambia go home?
Normally, for employers, this is what you're supposed to do. Always do contract. Hata ikuwe ni kibada, andikia na huyu mtu contract.
So kuna umuhimu wa kitu inaitwa contract.
It's very, very a written agreement. Ile umeandikiana, hii makosa inaweza fanya nikufute kazi.
Ukiifanya mara moja, mara mbili ama mara tatu, ama ukifanya mara moja, written. That's why you will always go and review and tell this person, "Hey, by the way, unaona umekosea kitu nilisemanga." Haya, wengine ni kuandikana na kanua, na venye nilikwambia watu wanaitana huko shago, oh, sijui mtoto wa mtoto wa mtoto wa nani, nini, nini. People have been employed. So you don't even have that fire to do what? To even fire. By the time you are firing, you have to call your mother, and your mother has to call the neighbor to tell them that so and so is doing this and this to Dennis, for example. So first of all, the most important thing is having that written as in, ama a rule. Hata kama hata msichana wa kazi wa nyumba, mwambie ukifanya hii na hii, I will fire you. And atafanya mara ya kwanza. And the Bible says we forgive. Lakini personally I don't do 70. Wanasemanga 70 times 70.
70 times 70 times 7.
Okay, I do those ones. Yangu inakuanga 1, 2, 3. And at some point, it's just one time. If you do it one time, kwisha wewe. So, hiyo lazima. And kuna ile bad ingine sasa, hawezi gojea mpaka the nini yonge, the contract yonge. Cause mtu amekufanyia kikitu kwa zile za inuka thie Very fast, enda.
Enda nyumbani.
Yes. So it's what gives you peace. And sasa tunarudi pale kwa employing. Haya, if you have employed your sister, your cousin, your mother's friend, will you be able to fire them as soon as they make something terrible in your business? You'll not be able.
Tukimalizia, kuna kitu inaitwa fairness kwa kazi, na there is fairness na kuna company interest. When it comes to firing, I mean firing, hizi vitu mbili sifati kuplay hata kidogo inaitwa fairness. Kuna kitu gĩgwĩtwo fairness as the boss. Maybe that person, hivyo venye umeguza, tuseme tu alikuwa referral ama huyu mtu anafanya kazi vizuri sana for those 10 years amefanya kazi vizuri sana, na kuna kitu inaitwa company interest ya kampuni. Hizo vitu mbili zinafaa kuplay aje kikuja ni kufukuza mtu ama kusimamisha mtu kwa kazi?
Now for me, let's start with yo being fair. Fairness ni kukuwa unajua before I'm firing you, nimejua all the sides, because kuna competition pia kwa biashara. I might be having a manager, a supervisor, uria ngugite, ama whatever caretaker, whoever, they are trying to fight in between each other, na huu imeonekana sasa huu ndio tutamuuza. So you have to get the both sides of the story before firing someone. Ukisikia story ya hii side, make sure umesikia story ya the other side before firing. Okay?
Yes.
Haya, then hey, hiyo ingine inakuanga ngumu. Tũgĩka atĩa? Hata niambie.
Aca ni ndũĩ we nĩwe ũkĩrĩkĩre haha.
Eh? Haya, the other one was
Sasa hizo kucigerera atĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtwo fairness na interest cia kambuni.
Rĩu interest ya kambuni cirathiĩ atĩrĩ, at the end of the day, I have to make, the company is about making profit.
Lazima uuze.
So if you're not productive in the company, yeah, tenda. But kuna kitu moja naangalianga sana. You can be helping in making the company grow, but you're also making my employees, na hiyo yoka muno hari managers. Managers and supervisors, they work very hard when they see very productive employees wenye wako chini wao, na nĩmageragia very much gwĩka atĩa? Kũmeheria. And this is what will happen. Gagũka ũhoro ũrehwo nĩguo ume, tondũ nĩ arona this one day this person will do what? Will grow. Na ũkarora manager, yes, ana play part yake, but hata si yeye, they even better potential. So what do you do? Hata yeye. Yeah. So it's about what makes you Comfortable yenye hainipei stress, because nasemanga mi kaa Grace Wambeere, if at all I'm at peace, I'm very productive as the CEO. So when a productive CEO makes a productive manager, supervisor, au wenye wako chini. Lakini kama unapatia hii stress yote all the time, ni nawafagia naeka wengine. Yes.
Kuna kitu inaitwa kufire mtu professionally, tondu mundu uyu ena it's true, tondu mundu uyu ri rĩngĩ wahota kũmũingata mũndũ ũyũ athiĩ aigue ũru, nona? Tunafaje ama the employer abatiĩ gwĩka atĩa atigĩrĩre huyu mtu nikimfuta kazi, nimemfuta professionally, and also considering huyu mtu akona emotions, ni binadamu, especially ile maisha tunaishi saa hii, economy ni mbaya. Mũndũ no amwĩra ainũke rĩngĩ nĩ ahĩtia. Mũndũ ũyũ ngũmũbuta wĩra atĩa na njĩra ya gĩtĩo ndakaigue ũru?
Harĩ employer mũndũ ũtakoragwo emotional nake.
Atauga?
Ĩ harĩ employer ũtakĩrĩ na emotionals onake arenda
Aca.
No gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ na ibuku. That's the thing. Na rĩu nĩho andũ aingĩ mahĩtagĩra. We have a book. The book tells if you do this and this and that at this particular time, these are the consequences. For example, hata uingie Karura Forest, kwa gate umeandikiwa aje? You do not, hakuna kuguzaguza monkeys. For example. And if you do, these are the consequences. So reke ngwĩre, when you become an employer, there's nothing is hard feelings. You get that thick skin, ungumu mwingine, and it's something you have to follow, because unless you do that, you'll be seated on your head.
Nĩ ũgũikarĩrwo.
Yo, he he he, rĩu tani ka oi Ngai rĩu niĩ tani gakuhĩ. Kamondo kamondo. So what do you do? From the word go, wauga nikisema nimesema. Let me tell you, it hurts when you're firing. It hurts. I've done it. It hurts hapa hivi, lakini hauna otherwise, because at the end of the day, haya, I am firing you because you've done all these mistakes, and I will rehire someone to occupy the space who will do the same thing. Lakini what if people were just good? Yeah, we didn't have to fire.
Okay, thank you very much. Tũkũrĩkĩria hau na nĩ ũndũ wa mathaa.
Kũrĩa andũ makũnjĩrĩte nĩ mageithia.
Nĩ ũkũmageithia, wasalimie sana.
Ngai ndĩ na thimũ.
Na rĩrĩ, na uge ciugo ciaku cia mũico, ũkĩarĩria wa mbere employers na employees wote, uongeleshe as we conclude, tukĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico.
Everybody who said I say hi, there was one called Besta who majina ngumu ngumu. Aki, I love you guys. Thank you for following us and continue following us. Nitakuanga hapa every Tuesday.
Yes.
Ama nime
Ndigwĩciria nĩ ũrĩte raini mũthũngũ. Oh, nĩ agwĩka atĩ.
Every Tuesday nitakuwa na nyinyi from 4, and maybe you never know, naweza ongezewa masaa.
Yes.
And there's one thing I would like to tell you guys, when you're going to hire, if you're starting a business, if you're doing a business, roho ngumu lazima ikuwe, because roho ngumu is not ile a walk on the path. You have to be tough, because sometimes when you're so nice, your niceness or your kindness is taken for granted and you get used and unatumiwa na unajipata at the end of the day, profit to make do because of being so nice. So mimi sina ugumu kusema, when employing, make sure that you make your rules, policies clear from the word.
Okay. Thengiũ mũno makĩria, Grace Wambeere, CEO kũrĩa kwa kũndũ gwĩtwo Mitumba Chapchap. Ndaria horeire tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, nĩ twatĩĩka, nĩ gũgwĩta na ũgetĩka na ningĩ gũgũtwarĩria, Na kuongelesha wenye wamepeana kazi na wenye wanatafuta kazi, msikufe roho. Hivyo ndivyo mumeambiwa. Otherwise muthikiriria wa Thingira, ndĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ producer wakwa gwĩtwo Dennis Gĩcini rĩ, anjĩra ngũthakĩre rwĩmbo rũmwe rwa country because naona venye leo umejihuba, naona ni kama ulikuwa unaelekea mahali.
Nilikuwa nakuja huku.
Oh, yeah, thank you.
Only for you guys, for Thingira.
Oi, mwathani, thank you mũno. Asante sana. Mũrori wa Thingira FM harĩa hothe ũkĩrĩte mũna mũndũ gwĩtwo Grace Wambeere nĩ CEO wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mitumba Chap Chap. Nĩwe tũkoragia nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩndũ gwĩtwo relationship ya mũndũ gwĩtwo mwandĩkwo na mwandĩkani, wenye wanatafuta kazi, wenye wamepewa kazi, wenye wameajiriwa, wote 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 tulikuwa tunawachanganya hapa siku ya leo. Najua hiyo tunaacha kama tumempigia makofi ili juu ya next time. Kuwa mwiroreri na muthikĩrĩria wa Thingira FM, twĩkĩre gaturumo tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũkwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega, tukona rĩngĩ kwa wendo wa nyene. Producer wakwa na mũthũngũ wakwa etagwo Njoroge wa Gĩcini, nĩwe tuma nake, na nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtwo public demand akĩnjĩra ndige ndakĩhutia rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Gĩthings Gĩthings Gĩthings, Gĩthingithia. Thakĩre mũndũ ũgwĩtwo rũkinyĩre Grace Wambeere arĩa kũrĩa kũndũ gwĩtwo kwa Mitumba Chap Chap, na hamwe na arĩa othe agĩkĩhete wĩra. Asante sana, ngũgũtiga ũguo, tũkonana hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo wa nyene. Rĩakwa nĩ Wambũgũ wa Gĩcukĩ.
Nixon.
I'm gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. In this troubled world we live in, nothing seems to make sense. Many looking for the way, searching to and fro. Sometimes this rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. Oh, Satan keeps on talking, saying you can't make it, trying to convince me there is no use to try. But I refuse to listen and keep right on going, trusting and believing in the Jesus not of time. I'm gonna